Watu wengi wanafikiri awe na uzima wa milele ni kwenda mbinguni.
Most people, they think having eternal life is going to heaven.
Uzima wa milele hatuupokei tukiwa mbinguni, tunaupokea tukiwa tunamwamini Yesu hapa hapa.
Eternal life, we don't receive it while we are in heaven. We receive while we believe Jesus right here.
Uzima maana yake nini?
What is the meaning of life?
Nitakupa siri.
I'll give you a secret.
Bible inasema ili kila niaminie mwana wa Mungu
The Bible says, for the Son of God said, whoever believes me, not to get lost, but to have eternal life.
asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na Bible inasema na yoyote aniaminie mimi amepita kutoka hukumuni, ameingia tayari uzimani.
And the Bible says, and whoever believes me, they have already passed from the judgment and have already entered into life.
Watu wengi wanaposikia hukumu wanafikiri ni ile ya siku ya mwisho.
Most people, when they hear judgment, they think it's the last judgment.
Wengi wanatembea chini ya hukumu.
Many are walking under judgment.
Unatembea huku umehukumiwa kifungo,
You walk while you are already in judgment and you have bound.
unatembea huku umehukumiwa magonjwa,
You are walking while you have diseases.
unatembea huku umehukumiwa kutokufanikiwa.
You walk while you are judged not to prosper.
Wengine unatembea huku hukumu yako imeandikwa, hakuna kuolewa, hakuna kujenga, hakuna kufanikiwa.
Others, you walk while your judgment is written. There is no marriage, no one can get married. There is no building. There is no prosperity.
Wengine umezaa watoto wameshaandikiwa hukumu.
Others have given birth to children. A judgment is already written.
Leo nimekuja kufuta hiyo kesi katika jina la Yesu.
Today I've come to arrest that case in the